Hello guys, how you doing? Hapo mko fresh fresh hizo kama kawa bila matatizo bana. Sio wakati wa likizo, ni wakati wa kuhustle, kupiga janta msee. Bana, leo niko place fulani jo, hivi mtaa fulani imetulia. Bana, hii mtaa huku kunaitwa Iris. Yeah. Kama unajua Iris place iko, niko sure ushaifika hii mall. Bana, na hapa tumekaa kama kawaida shughuli yetu ya kupromote biz na bonga na Dize. So nataka kama na mimi jo, kuna manzedi fulani hapa Peng. Kuna vile anapiga shughuli yake fiti, nataka tueleze mo. Alafu bana utajua rada ni gani, au sio? Yeah, kama. Yeah. Nice. Okay. Hello, hello, hello. Aya. Niko mrefu hivyo. Hello, hi, sasa.
Poa.
Uko fiti?
Mi niko poa.
Okay.
Eh,
Sawa, mimi naitwa Godize 254 or King Dize na show ni Bonga na Dize. Na tumekama hapa kwa intention ya kupromote biz yako. Unaitwa nani?
Mi naitwa Shiko.
Hivyo tu.
Shiko, Shiko, Shiko Shiro.
Shiko, Shiko Shiro.
Yeah.
Okay, so Shiko, for how long have you been here?
Almost a year now.
Sorry?
Almost a year.
You have been here for 10 years?
No, almost a year.
Oh, almost an year. Okay, Shiko, hii job yako najua, of course, hakuna job inakosanga challenge, si ndio? Hebu niambie challenge moja hii job.
Challenge moja hii kazi ni kanjo. Challenge moja kung'ang'ana na kanjo hapa pale na probably customers siku zingine wanakosekana cause kuna zile siku unakuja hapa unashinda hapa hakuna customer.
Yeah.
So hizo ndio naweza sema zimekuwa challenges most since nikuje hapa.
Okay, when you saying about Kanjo, Kanjo tunajua wamekuwa wasumbufu kila mahali, si ndio? For example, saizi mtu akwambie ni aje juu Kanjo anakusumbua, anaweza taka kupatie job ingine fiti ya salary poa, utacha hii hustle yako?
Haya, ah. Mi siwezi acha hii kazi cause kutoka nianze hii kazi ninaona kuna difference ya ukiwa hired na ukiwa umejiemploy, so for me siwezi kubali.
For you huwezi kubali.
Kwangu mi siwezi kubali.
Na nimesahau kukuuliza, hii ni job yako kabisa, as in you are the boss of your own?
Yeah.
Wow. That's nice. So uko na advice gani kwa dem kama wewe mwenye amekaa tu pale nje manze, hataki kuhustle, hataki kujituma, anataka soft life. Alafu napata at the end of the day bana anajiingiza kwa vitu zenye manze hazifai. Uko na advice gani kwa dem kama huyo?
Mi advice yangu naweza ambia mtu atafute kakitu tu kenye unaweza jifanyia, ama utafute ka course unaweza fanya hata kama ni miezi 3, kushona, beauty, hizi ni course zinachukuanga time kidogo. Ujisort nako instead ya kukaa hivyo na you are depending on someone, at the end of the day haujui kama huyo msi atakuja kukuokolea.
Yeah. Kwa hivyo ni madem pia wajifunze kujituma.
Pia wasichana wajifunze kujituma. Kujituma ndio best.
Wasitegemee maboys.
Ai, hapana.
At the end of the day wanawafail.
Unajua ukikula tu pesa twako, there is that ka feeling mtu anakuanga nako. So yeah, watu wajitume huku nje.
Watu wajitume. Okay, and unafikiria in the next 2 years utakuwa wapi na hii hustle yako?
In the next 2 years, I'm planning ku establish biz yangu ikuwe kubwa, nilete hadi kinyozi, niwe na nyoa, na ikikuwa possible nilete hadi massage, tuwe tunafanya massage, hata kama ni stall nyingine tutachukua.
Wow. Wow. Nice. So, we pia una stay around hapa Kibra ama?
Mi naishi tu hapa high rise.
Unaishi hapa High Rise. So in case mtu anataka kukam, anataka kumpigie shughuli, anaweza kureach kwa namba gani ama anaweza kupata aje? Unaweza share social media platform zako or something?
Social media platform zangu ni @willshiko. Facebook, Instagram, TikTok, Willshiko utanipata hapo.
So wakifika tu hapo washakupata.
Wakifika hapo watanipata.
Okay. Thank you so much. Nataka tu niambie bonga na Dize.
Bonga na Diza.
Bonga na Dize.
Bonga na Diza.
Thank you so much.
You're welcome.
Thank you, asante. Tumeshukuru. Haya. Okay. Guys, like you can see bana. Ona cheki vile mademu wanajituma hapa nje bana, wanapiga shughuli zao, wanapiga hustle manze. Hiyo ndio spirit tunadai. Usikie tu pale nje manze, wewe una idol, unataka tu soft life jo. Jitume au sio? Shoni Bonga na Dize, subscribe, like, don't forget to leave the comment. Thank you so much.